Hello my good people, I'm back again with another bang, with another udaku, with another analysis. So guys, tulisema we be very much careful wakati unatoka Gulf. Kwanza taka kujua hata kama ni mwanaume wako uliacha Kenya. Na tulisema guys, hakuna mwanaume anaweza akakungoja miaka 2 ati amekungoja tu hivyo tu ati ni wewe tu amengoja. Hapana. Sasa guys, if you look at real, msichana mwenye ametoka Gulf juzi, mwenye ameproposiwa airport. And by the way, mi nilisema nikasema according to the way how watu walikuwa wanaonekana and by the look of the guy who was behind the proposing man behind yule kijana mwenye alikuwa nyuma ya huyu dem alikuwa na bag, uso yake ilikuwa inaonyeshana there is something fishy behind. Alikuwa anaonekana tu kuna kitu anajua, lakini sababu huyu ni rafiki yake hataki kusema. Guys, just imagine the ring yenye ilitumika kuweka huyo msichana. Hiyo pete ilikuwa pete ya kiuchawi. Hii pete, the reason as to why ilikuwa ya kiuchawi ni ndio wajaribu kuconvince huyu msichana na huyu msichana akubali mambo yao. Sababu huyu demu akikuja kuongea Shasha anasema hadi huyu msichana akiwa Gulf wamekuwa wakimcontrol na uchawi yao. I pity ladies. Nimehurumia huyo msichana. Kunasemekana kama wangechelewa walikuwa wanaenda kwa uchawi yao usiku, lakini kama wangechelewa, huyu msichana akiwa Gulf ni yeye alikuwa anatumika kuwaamsha ati tokeni mwende kwa yule mganga. So yeye alikuwa anatumika spiritually, lakini hakuwa anajua. Hakuwa anajua kuwa anatumika, na wanasema kuwa walimueleza wakamwambia, umetujoin, umejoin miungu yetu, umejoin kanisa yetu ya kiuchawi na familia yetu ni ya kiuchawi, na msichana akakubali, lakini msichana hakuelewa. That means aliongeleshwa spiritually. Na ndio guys, mjue kuna mambo, kuna vitu zinaendelea, and don't wait until you'll see these things happening to you. Hizi ni vitu real, hizi ni vitu tunaona in reality. Sababu hii ni kitu imefanyikia msichana tunajua vizuri na tunajua ametoka Gulf. So ni kitu imemfanyikia na sisi wenyewe tunaona na tunasikia. So tuache kukua ati I'll wait until it happen to me. No. Sahi it high time ujue kuna mambo kama hayo. So hadi ukienda ati kumeet mtu direct before meeting your parent, inaonyeshana ni kitu so much weird. Na huyo msichana nikasema kwa the last video, nikasema this thing is not normal. Huyu msichana anaonekana ni msichana mwerevu, lakini ameweza anji direct, hajafikiria hadi mambo na wazazi, amekuja tu direct ameingia kwa huyu kijana, na amekuwa akiona ile mambo yote inaendelea social media ya huyu kijana na sister yake. Na hata after kusikia sister yake amekuwa akilala na huyu jamaa na ako na mimba ya huyu jamaa, bado dem tu wako. Ndio mjue uchawi ni real. Uchawi ni real guys. So wacheni watu wakuwe very much careful. Ukitoka Gulf guys, kwanza enda kwenu, fika kwenu tu kiroho safi. Sababu just try to imagine huyo msichana sahii akienda kupigia wazazi wake akiwaeleza chenye kimemfanyikia, ati amewekwa pete ya kiuchawi, lakini maombi nayo ikamsaidia, sababu huyu demu anasema yeye ni mcha Mungu sana, anasema yeye ni mtu mwenye anaombanga. So ilimwelekeza pia atoe ile pete, na akatoa pete na akatupa. So saa hii Shasha kukuja anaitisha ile pete ambayo alikuwa ameenda kwa mganga akapewa na mganga, akuje apee brother yake ndio aende afalishe huyu msichana before afike kwa nyumba, ndio mapenzi yao iendelee kugrow.
Kwa nini hii mapenzi inagroishwa na uchawi? Sababu wanajua already wamekuwa wakitumia huyu msichana akiwa Gulf. Sababu wanajua already hata labda hii pesa yenye wanasema iko kwa bank hakuna pesa. Sijui kama mnaelewa hii issue. So walikuwa wanaenda kwa uchawi ndio huyu msichana awakubali. Lakini I think mmeangalia mtu mwenye anaomba, Mungu haezi akakuacha. Huyu msichana bado amesimama na I trust in God. Lakini Shasha anamwambia the God you are mentioning, maybe the God with the small g, akuwe ni Mungu wa miungu yetu. Demu anamwambia no, the God with capital letter G. I trust in my God. And that why nilisikia si yuko comfortable na hiyo pete. Andi nikaitoa na nikaitupa na sijui niliitupa wapi. Na hii mambo mnakuja kuniambia ya uchawi, mimi hakuna kitu chenye najua. Lakini Shasha, sasa huyo dem by the way ako na mambo mingi sana. Huyo demu ukikuja kumfuatilia ako na mambo mingi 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 sana. So Lynn, it your high time. Kama utakutana na hii video, just hapo mahali huko sasa ni udai pesa yako na uondokee hiyo familia kabisa. So far wamejitangaza wao wenyewe. Ati tukiomba Mungu watakuja kujisema wao wenyewe. Hakuna kama mtu mwenye anaomba Mungu na nguvu za giza hazitawahi pelekana. Mwangaza na giza hazitawahi endana. Hazitawahi. You like it or not. So we usichoke kuomba. Continue praying. Continue calling upon your God. Endelea kumlilia Mungu na Mungu atakufunguanisha na hiyo familia. Sasa ile kitu yenye iko ni udai pesa yako. We itisha pesa yako na uondokee kwa hiyo familia. Na sijui kwa kama haukuwa umeona social media, it better ukiwa Gulf jaribu kwenda through the social media, through YouTube, at least unaweza kutana na mtu wako huko mwenye anafanya mambo mbaya na hujawahi ona. We umepotelea tu TikTok. Unajua watu wengi wakipotelea TikTok hawaangaliangi YouTube. Na YouTube ndio imebeba mambo mingi. Sasa huyu demu hakuwa ameona atikuwa brother yake ama ndiye bwanake ameuza vitu zote kwa nyumba, amepeana pesa, huyu amemea miguu ya ng'ombe. Hizo vitu zote hakuwa ameona. Sababu kama angekuwa ameona, niko sure hangekubali ile pete. Lakini hadi ile pete mwenye tu aliangalia watu vizuri, ile pete ni kama wale watu walikuwa wanaonyeshana wako na uoga fulani, kuna kitu inaendelea lakini hawataki kusema. Hawa vijana wawili walikuwa wanaonyeshana kwa uso yao kabisa kuna kitu inaendelea, na ikafika mahali msichana akaonekana yuko comfortable na jamaa naye akaonekana ameshtuka hayuko comfortable. Hizo vitu mbili, hizo spirit mbili zilianza kupigania airport. Lakini sababu ya mapenzi, mtu ange hiyo demu angejiuliza mbona nimefeel hivi? Mbona si, you see? So mambo zingine, na ni lazima hata ikuwe dhamiri yake ilimuongelesha, lakini mapenzi ikamuongoza. Unajua kutu inaongoza watu wengi sana. Unajikuta tu unaona kitu ni wrong, lakini sababu ya ma feelings and that dry spell, unajikuta tu umesema acha tu niingie. Acha tu niingie hata kama ni pambaya. Acha tu niingie kwa hii shimo hata kama ni mrefu. Ukifikiria kutoka ni rahisi. Lakini tuacheni kujiingiza kwa mashimo. Ukiona shimo ni mrefu, lakini ati sababu uko na dry spell, unaona acha tu niingie, nitaweza kutoka, ati sababu nilikuwa naitanishwa na huyu mtu. Achaneni na hizo tabia. Utajiingiza mahali hautaweza kutoka. Utajipeleka kwa kifo bila kujua. Acheni tuache kuongozwa na dry spell. Dry spell tuiwekeni kando. Acha kusahau watu wa familia ukasikiza feelings za mwili wako. Kwanza fika nyumbani, tembelea wale wazazi. Urudi sasa utoke uende ukaone. Hata kama utafika nyumbani, hautakosa sister yako mwenye ako karibu, ingia kwake. At least akuone, ndio wakati utaenda mahali unaenda, Ufike mahali unafika, kiende kikurambe, utaweza kumpigia simu mwambie mahali nilienda hakukwenda vizuri, kuko hivi na hivi na hivi na hivi. But now hujafika nyumbani, hujaonana na mtu yoyote, utaanza kulilia nani? Who will you start crying to? Utaanza kulilia nani? So wacheni tukue na once you are going to do things, kuna ile inasemanga fanya usifanye, fanya usifanye. Guys, ni kumbaya siku hizi, si kwema, si kwema vile. So tukueni very much careful guys, acheni tukue careful sana, si kuzuri. Usijirushe kwa shimo ukiona hii ni shimo. Usijipeleke mahali unajua ati hapa sitaweza kujitoa. We be very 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 much careful. Sasa huyu sijui atapigia nani. Na ikuje tena kusemekana hata mzazi ajitokeze aseme haukuwa unamtumia pesa, ulikuwa unatuma kwa hawa. Na ni sababu ulifutwa na uchawi na bado unasema you are praying. But acha Mungu aingililie. Siwezi nikakulaumu na hatuwezi tukakulaumu sababu hatujui. Na inaonekana ni kama bado huyu demu akisafiri walikuwa tu pamoja na huyu jamaa. Sababu wanasema hata before asafiri ni wao waliweza kumsafirisha through those powers. Zile powers zenye walikuwa wanatumia ndizo ziliweza zilimake aweze kusafiri. So ni watu wanaonekana walikuwa pamoja from before, kutoka kitambo. Lakini yeye hakujua, ama akuwe alijua lakini hataki kusema. Akuwe alikuwa anajua lakini hataki kusema, which is very bad. Usijiingize mahali ukiona ni pambaya. Usijiingize mahali ati so that utaitanishwa na mtu. Usijiingishe mahali ati ndio ikuwe tu inasemekana so and so ameolewa. No. Just mind about your life. Mind about your family. We be very, very much careful guys. Mind about kesho yako. Acheni kuangalia tu hapo. Mtu aache tu kuangalia ati nitamiti huyu jamaa bra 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 ifanyike na familia iendelee. Familia za siku hizi ni ngumu. Kujenga boma siku hizi ni ngumu, ni njiwe bwana. Sio hivyo rahisi na sio pesa. Unaweza kuwa uko na pesa lakini hautakuwa na amani. Na kitu cha muhimu ni amani yako. It's your peace. So tukueni very much careful tukienda kujiingiza mahali. Ask yourself 2 to 3 questions when you are answering you. Jiite kamkutano. Jiite kamkutano, ukijiuliza tu maswali, ukijijibu tu maswali, ukijijibu. Ndio hata ukienda kuingia mahali pale unaenda kuingia, utakuwa unakumbuka and I questioned myself this. Are you getting me guys? Tuacheni kujirusha mahali. Utu tupesa twa elfu ni tupesa kidogo sana. Na sahii ukisahau mzazi wakati umepata, unamkumbuka wakati umeishiwa ama wakati umepatwa na shida. My friend, hata Mungu atakasirika. So acheni tukue very much careful. Rin, acha Mungu aingililie kati, na nimekuhurumia sana mtoto wetu. Nimekuhurumia sana lakini Mungu ataingililia kati. Thank you so much guys. Continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much. Nawapenda zaidi, zaidi tena zaidi. Nawapenda sana guys. Tena zaidi. I can't, the ones of my ones cannot be able to explain the love I love you with. We continue subscribing. We continue sharing. Thank you so much guys. I love you so much. Bye. Let us meet to the next video.